Yes, bana, nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Simba pamoja na Baroka ya kule nchini Afrika ya Kusini, Abdi Banda amefanya interview ama mahojiano na jarida maarufu huko nchini Afrika ya Kusini linalojulikana kwa jina la Kickoff kuelekea katika mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba amepangwa kucheza na Orlando Pirates katika hatua hiyo ya robo fainali. Kunako mahojiano hayo, Abdi Banda ameeleza vitu vingi sana, na katika jarida hilo wameapa mahojiano hayo ya Abdi kichwa cha habari kinachosema Orlando Pirates has been warned against potential dirty tactics synonymous with African football by their CAF Confederation Cup opponents Simba Sports Club, akisema kwamba Orlando Pirates wameonywa vikali juu ya mambo machafu ya Simba, lakini pia mambo ya nje ya uwanja ya Kiafrika kutoka kwa wapinzani wao ambao ni Simba. Na taarifa yote hiyo ni mahojiano ya Abdi Banda. Lakini pia katika taarifa hiyo ndani ukiipekua, Abdi Banda amezungumzia mbinu chafu ambazo amesema Simba huwa wanazifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mbali zaidi amewataka Orlando Pirates wamtumie CEO wa Young Africans Senzo Mbatha Mazingisa kuweza kuwapokea, lakini pia kuwapa tactics mbalimbali ambazo Simba wanazitumia, kwa sababu pia yeye amekwisha kuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba, na mambo mengine mengi ambayo Abdi ameeleza katika jarida hilo la Kickoff Magazine. Baada ya interview hii kusambaa, watu wengi wakaanza kujiuliza, je, ni kitu gani ambacho kimepelekea Abdi kuweza kuzungumza maneno haya? Tunafahamu kwamba baada ya mchezo wa ligi ya soka Tanzania Bara NBC baina ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, Abdi Banda alisikika akisema maforward wa Simba hakuna kitu, lakini pia akijisifia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumsumbua Simba kwa hivi sasa, kitu ambacho kili raise concerns kwa watu wengi, kwa nini Abdi aiponde Simba kiasi hicho? Sasa hii tena inakuja inaonyesha kwamba kumbe kile alichokizungumza wakati wa Mtibwa Sugar pengine amekuja kuongeza zaidi kutoka kwenye moyo wake baada ya kuzungumza maneno mengi hayo. Kuna nini baina ya Abdi na klabu ya soka ya Simba? Watu wakaanza kufanya suggestion kipindi ambacho Abdi anatemwa kule nchini Afrika ya Kusini, wengine wanadhani kwamba alitamani kurejea katika klabu ya Simba, lakini Simba wakamfungia vioo na kudai kwamba sio hadhi ya mchezaji ambaye wanamhitaji hivi sasa katika kikosi, kitu ambacho kikapelekea Abdi kujiunga na Mtibwa Sugar ya kule Turiani mkoani Morogoro. Lakini pia inaelezwa kuna pengine yeye anajaribu kuichafua Simba kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambayo pengine viongozi wa Simba watamfikiria kwa kumfunga mdomo labda waweze kumsajili. Baadhi ya mashabiki wanasema hivyo kwenye social media, lakini mimi na wewe hatujui. Niachie comment yako hapo chini, unahisi ni kwa sababu gani Abdi anaichafua klabu ya soka ya Simba kwa namna hizi ambazo amekuwa akifanya mahojiano na hao Kickoff Magazine?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,